Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana amekuwa mwema akituongoza na jina lake litukuzwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa wakati huu mwingine tena aliyotujalia, na kila mara tunapopata fursa ya kumsikiliza Mungu au kusikiliza neno lake, hiyo ni fursa ambayo Mungu anakuwa ametoa kwetu, kwa sababu tusingeweza kusikiliza neno lake bila yeye kuruhusu tuwe hai. Kwa maana yake mpaka tunasikiliza neno lake ni kwamba ametupa fursa ya kuwa hai, lakini pia siku huwa ni baraka. Kwa hiyo ametupa baraka pia ya kuishi tena, na jina lake lizidi kutukuzwa sana. Basi niwakaribishe na ndugu mtazamaji, nikukaribishe katika tafakari hii ya pekee ambayo Mungu atatubariki tena akizidi kutunyanyua ili tuzidi kukua zaidi. Basi nikualike tuombe. Baba yetu Mungu wa mbinguni, asante kwa muda huu. Tuongoze kwa tafakari hii kupitia nguvu na uweza wa Roho wako, tukabadilishwe kufanana nawe katika jina la Yesu, amina. Katika Biblia, moja ya mada za pekee ambazo zimezungumzwa na manabii mbalimbali, lakini pia hata na Yesu mwenyewe, ni mada juu ya maombi. Maombi imekuwa ni mada ya pekee ambayo imejaa kwenye Biblia. Japo kwa neno la Kiingereza wanatumia neno prayers. Prayers ni neno pana zaidi, likijumuisha sala, dua, shukrani na hata nyimbo za sifa. Kwa hiyo prayers inajumuisha mambo yote hayo, ambapo sisi tungeweza kusema maombi ni kitu kingine, dua ni kitu kingine, lakini hata kwenye Biblia mara nyingi utaona Mungu anapozungumza juu ya nyumba yake, anasema ya kwamba nyumba yake itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Sasa lile neno sala linajumuisha nyimbo za sifa, shukrani, lakini pia na maombi na dua. Sasa leo tutaangalia hii mada ya maombi. Kwa hiyo ukitumia neno maombi ni kama unataka kubaki kuonyesha kama vile una kitu tu cha kumwambia Mungu uondoke. Tukitumia neno mada ya maombi inaenda kwa muktadha mpana ya kwamba wakati mwingine hata ile kumshukuru Mungu nayo ni maombi. Yaani unaweza kumshukuru Mungu, kutaja sifa zake, na hiyo yote inaitwa maombi. Unaweza kuimba nyimbo za sifa, yote hiyo ni maombi. Unaweza kumshukuru, ni maombi. Kwa hiyo unaona ni neno pana zaidi, lakini pia unaweza kutaja haja zako. Sasa moja kwa moja kwenye kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza, Yesu mwenyewe anasema ya kwamba anaanza kwa kusema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Unasikia maneno ya Yesu mwenyewe ya kwamba imetupasa kumwomba Mungu siku zote wala tusikate nini? Tusikate tamaa. Lakini pia kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6, Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 anasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kuomba na kushukuru, kwa kuomba na kushukuru, ili haja zenu zijulikane na Mungu. Kwa hiyo anatualika ya kwamba tusije tukajisumbua. Katika kila neno lolote tumwambie Mungu haja zetu. Na tunapomwambia Mungu, lakini tujumuishe na shukrani. Tunapomshukuru tunaelezea juu ya nguvu ya Mungu. Kwa hiyo unaona mafungu na Biblia katika mistari yote hiyo inatusii kuzidi kumuomba Mungu wa mbinguni. Lakini Yesu mwenyewe alipokuwa katika sayari ya dunia, akiishi kama mwanadamu ambaye ni kielelezo kwetu, muda mwingi aliutumia katika maombi. Kwa mfano katika kitabu cha Luka 6:12, Luka 6:12 anasema, ikawa katika siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu. Unaona hapo eh? Yesu mwenyewe katika sayari ya dunia alitufundisha ya kwamba maombi ni muhimu.
Na katika shule hii au mada hii ya maombi, kadri tunavyojifunza utagundua ya kwamba unapoenda kumwomba Mungu, kwanza mpaka unakwenda kuomba lazima umekubali ya kwamba huyo unaenda kumuomba ana uweza na ana uwezo wa kukusaidia. Kwa maana yake ni kwamba unaenda kwa imani. Lakini pia lazima uamini ya kwamba yeye peke yake ndiye mwenye nguvu ya ufumbuzi wa kila jambo. Kwa hiyo unachukua hekima kwake. Lakini pia unapoenda kwake lazima ubebe roho ya Yesu Kristo. Kubeba roho ya Yesu Kristo maana yake lazima ubebe roho ya msamaha, uwasamee wengine. Uombe pia msamaha kwa dhambi zako. Usishikilie tu dhambi fulani ambayo Mungu amekwambia ya kwamba haya si mapenzi yangu, wewe unaing'ang'ania. Unapoing'ang'ania maana yake ya kwamba unatangaza umwamini huyo Mungu kwamba hekima yake ndio inayofaa kutuongoza. Kwa lazima ukubali kusamehe wengine, lakini pia na wewe uombe msamaha kwa dhambi zako. Na Mungu wa mbinguni ametusii ya kwamba lazima tushukuru. Tumshukuru Mungu ya kwamba ametusikia na haja zile tulizomwambia ikiwa ziko katika mapenzi yake, tuamini ya kwamba ametusikia na atatujibu. Tuone mfano kidogo wa kisa cha pekee cha Danieli. Katika Biblia, Danieli sura ya pili, Danieli sura ya pili kuanzia mstari wa 17. Anasema hivi: ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake, akawapasha habari kina Anania na Mishaeli na Azaria wenzake. 18. Ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Unaona, Danieli anakusanya marafiki zake watatu kwenda kumuomba Mungu. Na hapa ni baada ya Mfalme Nebukadneza kuota ndoto, kisha akawa ameisahau ndoto, lakini pia fasiri haifahamu. Kwa hiyo akatangaza kuwaita wenye hekima wote wamwambie kwanza ndoto yake aliyoota ni nini, alafu wampe na tafsiri. Wakashindwa. Nebukadneza alikuwa ni mfalme mwenye aliyekuwa na mamlaka sana. Kwa hiyo akawaambia kwamba hakika yake mtauawa kwa sababu mmeshindwa kunijibu jambo langu. Kwa sasa hapa ndipo Danieli anaingilia kati. Na Danieli baada ya kuingilia kati anamwambia mfalme kwamba ampatie muda. Na Danieli sasa anakwenda kufanya nini? Anakwenda kuwaambia marafiki zake wamuombe Mungu. Si Mungu mwingine kama miungu hii ya kawaida ya duniani. Si waganga, si wachawi, hapana. Ni Mungu yule mkuu aliyeumba mbingu na dunia. Na ndiye wanakwenda kumuomba. Kwa hiyo wanaenda wakiamini ya kwamba huyu baba yao wa mbinguni anaweza. Kwa hiyo lazima tuamini. Sasa tuone Mungu alifanya nini. Ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. 19. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamuhimidi Mungu wa mbinguni. Mungu aliwajibu. Bwana asifiwe. Hii ni Danieli 2 kuanzia 17. Sasa tunaelekea mstari wa 20. Danieli akajibu akasema, nalihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Unaona, anaanza kumuhimidi Mungu, kutangaza sifa. Yeye hubadili majira na nyakati, huuzuru wafalme na kuwamilikisha wafalme. Unaona, ni Mungu anayeongoza katika tawala za dunia. Katika Ufunuo amejiita yeye ni mkuu wa wafalme wa dunia. Unaona, huuzuru wafalme na kuwamilikisha wafalme. Huwapa wenye hekima, huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri, huyajua yaliyo gizani na nuru hukaa kwake. Kwa hiyo Mungu anajua kila kitu. Na kushukuru na kuhimidi, e Mungu wa baba zangu. Unaona, anamshukuru Mungu uliyenipa hekima na uwezo, ukanijulisha hayo tuliyotaka kwako, maana umetujulisha neno lile la mfalme. Basi Danieli akaenda kwa Arioko aliyewekwa na mfalme kuangamiza wenye hekima wa Babeli. Alikwenda akamwambia hivi, usiwaangamize wenye hekima wa Babeli. Niingize mimi mbele ya mfalme, nami nitamwonyesha mfalme ile tafsiri. Unaona, baada ya maombi ya Danieli na vijana wenzake watatu, Mungu alimjibu Danieli kupitia ndoto, na sasa akamshukuru kwanza Mungu, akatangaza sifa zake, lakini akatangaza ya kwamba yeye ndio mwenye mamlaka kuu, anatoa wafalme na kuweka wafalme. Kwa hiyo hata watawala wa serikali za dunia wanawekwa na Mungu. Huo ni uweza na mamlaka yake. Lakini baada ya hapo akamshukuru Mungu, na sasa anakwenda kumweleza mfalme juu ya ndoto aliyoota. Mpendwa mtazamaji, maombi ni fursa ya pekee ya kuzungumza na Mungu kama rafiki. Tunamfungulia moyo yeye aliye na uweza wote. Baba yetu wa mbinguni anatamani kukuza uhusiano na ushirika pamoja nasi. Kwa hiyo anatamani tuwe na mambo ya sisi kumweleza ili kukuza uhusiano. Yeye anatuambia kupitia neno lake, kupitia viumbe asili tunaona uweza wake, lakini anatamani na sisi tuwe na mambo ya maisha yetu ya kumweleza. Na Danieli ni mfano mzuri. Lakini Yesu aliye kielelezo chetu kikuu, hakika yake alituonyesha wazi ya kwamba ubinadamu wake ulifanya maombi kuwa kitu cha pekee. Alitiwa faraja katika kuzungumza na Mungu. Usipuuze maombi. Maombi ni kumfungulia moyo Mungu na kuzungumza naye kama unavyoweza kuzungumza na rafiki yako. Unapozungumza na Mungu, Mungu atakujalia hekima ya pekee katika kazi zako. Kila asubuhi anza na maombi. Mchana unapokuwa na majukumu yako, ongea na Mungu moyoni ili aendelee kukuongoza. Lakini jioni, baada ya shughuli zako, kulingana na Mungu alivyokujalia, basi hakikisha ya kwamba unarudisha sifa na utukufu kwa Mungu. Yeye ni Baba mwema, ni Mungu anayeweza, na kwa sababu anaweza, Baba yetu wa mbinguni anatamani kusikia kutoka kwetu haja zetu, na ni furaha yake kututimizia. Wafilipi 4 mstari wa 6, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Mpendwa mtazamaji, ongea na Mungu, ruhusu haja zako zijulikane kwa Mungu. Baba atatusikia, tutafurahi kuwa na ushirika naye, na ahadi yake ya Mithali 8:17 anayosema, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona, itatimia maishani mwetu, maana atatunyanyua na kutunyanyua na kutunyanyua, tukipata ushindi wa dhambi, tukiwa na furaha ya kumtumikia, tukipata utakatifu wake, na kisha akituandaa kwa ajili ya umilele. Mungu akubariki sana. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa mada hii ya pekee inayozungumza juu ya sala na juu ya maombi. Asante kutufunulia siri hizi. Tujalie kuzidi kukueleza haja zetu, maana we Baba uko tayari kutusikia. Tusamee tuliponung'unika. Wakati wa Filipi 4 mstari wa 6 imetuambia tusijisumbue, bali tuwe tunakuambia katika maombi, tukisali na kushukuru. Tusamee, tujalie kuwa tunakuambia haja zetu. Na mpendwa mtazamaji anayesikiliza mada hii, Baba, badilisha maisha yake, badilisha maisha yetu, tuzidi kukua ili Baba tufurahi kuwa na ushirika pamoja nawe. Asante kutusikia. Walio wagonjwa wapatie uponyaji. Ikiwa mtazamaji anaugua au kupitia hali yoyote ya ugumu, mtendee, hekima yako imuongoze. Tunyanyue sote.